Tatafuna mchele.
Kimya kinashtusha wengi Morogoro.
Morogoro.
Wanafunzi wa chuo cha Waislamu Morogoro almaarufu MUMU, Muslim University of Morogoro, wamekuwa na matumaini makubwa kutokana na kimya kilichoshamiri kutokana na kwamba bumu limechelewa kuingizwa katika akaunti zao. Swala hili limeonyesha kwamba kutokana na kauli ya mama ambayo amesema atawafikiria na kuwaongezea kiasi cha shilingi 1500, yaani shilingi 10,000 kwa siku kutoka kiasi cha awali ambacho kilikuwa ni 1,000 8,500. Tupate taarifa kutoka kwa mashuhuda mbalimbali ambao ni wanafunzi hao ambao wameishi kwa shida kipindi hiki cha likizo bila kuwa na matumaini yoyote, na matumaini yao makubwa ni
Anza lalama.
Wamekaanga unga.
kuongezewa mkopo.
Anza lalama.
Bwana mwanafunzi, unawezaje kutuambia matumaini yako kutokana na swala hili ambalo linashika hatamu hivi sasa?
Kakaanga unga.
Kijana huyu amesema yeye atakaanga unga, kwamba unga ule atautumia katika mbinu mbalimbali ili siku ziweze kwenda.
Atakaanga
Ngoja twende kwa kijana mwingine huyu ambaye anaonekana akijifariji kwa kuchota maji kwa madumu yake haya, madumu sijui ya kuokota, sijui madumu gani, tuweze kupata taarifa. Bwana mwanafunzi, tuambie kwanza majina yako na matumaini.
Naisaliti kamera.
Ngoja yuko busy kidogo, tutaweza kumpata baadaye. Ngoja tuongee na hapa bwana blaza huyu. Ni blaza sijui mwaka wangapi huyu. Anaonekana hana pressure kabisa kwa sababu hata likizo hajaenda. Ana matumaini makubwa sana kutokana na kile kinachoendelea, ukimya mkubwa na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika nchi hii. Hebu tuambie bwana matumaini yako kuhusiana na nyongeza ya mkopo. Hebu tuambie kwanza matumaini yako.
Tatafuna mchele.
Kwa kweli tunateseka sana, tunateseka, tunapitia magumu kama unavyotuona hivi, tunajifariji asubuhi kwa
Mchele na maji.
Ndio.
kufua nguo, ila
Ndio.
Siku iende.
matumaini hamna. Ila ukimya huu unatupa matumaini kwamba wenda kuwa kile alichokisema mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwamba huenda tukapata chochote kitu.
Ndio. Kwa hiyo wewe unamzungumziaje mama kwa mfano? Yaani kutokana na kauli yake unamzungumziaje mama?
Kwa kweli mama anaupiga mwingi, mama anaupiga mwingi na amejali maslahi ya wanafunzi kwa kuwaongezea angalau kwa siku hiyo shilingi 10,000 tunaweza tukasurvive.
Ndio. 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 Basi tunashukuru sana, na tunaweza kuongea na mwanahabari huyu, mwanahabari nguli kabisa, mwanahabari ambaye ameacha kazi yake ya habari na kuingia katika masuala ya umeme. Hebu tupe matumaini yako na kile ambacho unakitarajia kutokana na niongeza hiyo ya shilingi 1500 na kufanya shilingi 10,000 tangu kutoka katika shilingi 8,500 ambayo ilikuwepo hapo awali.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Ndio,
Kutokana na 8,500 kuwa ndogo, inabidi uwe unajiongeza ongeza fani tofauti tofauti.
ndio. Ndio.
Usimtegemee rais kwa kila kitu, lakini ukipewa kitu huwezi kukitupa.
Ni kweli.
10,000 inafaa kabisa, na tunasema sisi kama wanafunzi tunasubiria hiyo shilingi 10,000, 600,000 kwa miezi miwili si haba.
Ndio.
Ukilipa kodi pale, ukipata meals and accommodation wanaita ile, unapata hata 5,000 ya buku ya kwenda
Ndio. Ndio.
Wenda Msamvu.
huko. Ukienda huko unaenda Msamvu pale kidogo, unasema CCM oye,
Ndio.
Kula shawarma.
unakula hata shawarma 5,000 inabaki.
Ndio.
Kwa kweli mama anaupiga mwingi, rais wa kwanza bora kuwahi kutokea Tanzania.
Mama anapiga mwingi Tanzania. Na swala lako la ulikuwa unalalamika hapa juzi kati kuhusiana na masuala ya ada.
Namna
Vipi swala la ada nalo likoje hivi?
jamani, nakwambia kutoka Nyerere Mama Samia. Yaani yote kalipa. Yayu. Yaani sasa hivi hata sasa Mama Samia popote ulipo. Wewe sio miaka 10, 15 hadi 20. Ikibidi upewe nchi ulipe.
Basi mama amekusikia. Mama amekusikia. Mama bwana, vijana wako hawa wanazidi kukupa heko kwa kile ambacho unaendelea kukifanya na kuendelea kuwafuta machozi na kuwafanyia mambo mazuri kabisa ambayo yanawafanya wawe na amani, masomo mazuri na kila.
Mama ashindwi. Kama milioni 5 goli moja atashinda 10,000 jamani. Ashindwi.